Hello guys, welcome back and welcome back again to Clan B TV. Na leo tuko live na tuko hapa ghetto manze. So leo tulikuwa tumepata request moja about kuna dem fulani anaitwa Monica. At least tulikuwa tumepata hiyo request na life ilikuwa inamuendesha. Tulikuwa tunaona tukuje at least tumuulize maswali kadhaa. Unajua saizi madem wenyewe wanapitia wamekuwa wanapitia life ngumu, life imekuwa inawaendesha kabisa. At least alituuliza, tukamwambia sisi pia tunapeananga advice kwa channel kaa hizi. So mambo, unaitwa nani haswa?
Poa.
Juu tunajua tu hiyo jina bado hatujui kama ni yako, ni wewe?
Eh, ni mimi naitwa Monica.
Wewe ndio Monica?
Ama unaweza niita Mama Adi.
Oh, bado kumbe pia uko na mkidi hivi, si ndio?
Mm. Ah, niko na mkidi.
Oh,
Ako 5 years.
ako 5 years.
Mm.
So guys, mmesikia at least msione tunawadanganya, hiyo ni jina yake, amesema anaitwa Monica. Na leo tulikuwa na advice, alikuwa anataka tu advice peke yake, na alikuwa anataka advice kutoka kwa mafans. Sisi peke yetu tunaweza mpea hiyo advice, hadi mafans wanaweza mpea advice, waone nyumba yake itasimama aje. Unajua saizi nyumba za watu zinavunjika sana kabisa. So hebu tueleze tu kwa ufupi nini iliendelea.
Sasa venye nilikwambia ama venye nilisema huko kwingine, hapo mbeleni vitu zilikuwa tu vizuri. Kukakuja kazi ikaishia bwana. Akatoka siku 2 kwa nyumba. Hizo siku 2 venye alitoka hivyo, siku yake hakurudi, kesho yake hakurudi. Hatujui ako wapi, hapigi simu, hatoi hata communication yeyote. Sasa saa hii maisha imekuwa tu ngumu, hata landlord anataka kufunga nyumba yake.
Oh, sasa imefika time mpaka landlord anataka kufunga nyumba. As in, sasa huyu bwanako mwenyewe saizi ako wapi?
Ndio nakwambia mimi hata sijui ako wapi juu hata simu yake ni mteja, ukipiga i go through.
As in, yeye vile tu mambo ilikuwa mbaya, yeye akaenda kabisa na akapotea.
Niseme kitu kaa hiyo juu mwanaume hawezi toka tu hivyo kwa nyumba na akose kurudi siku 2 zote, na hujui mali yako, simu hapigi.
So guys, mmesikia hiyo advice imetoka, yani tunataka advice itoke kwa nyinyi ndio Monica ndio apate kusaidika. Bila nyinyi Monica hawezi saidika. Na at least tunaona Nairobi saizi maisha ni ngumu kabisa. So unapata hadi sisi maboy kaa tulikuwa na wife maybe kwa nyumba na kazi imetuishia, unapatanga lazima tuwepe. So kaa life imekuwa ngumu lazima tuwepe, lakini si wote huwa wanatoroka. Kuna wale maboy wenye wanakuanga serious na familia yako. We boy, kama uko serious na familia yako, acha kutoroka familia. At least saizi kuna vitu kama mamijengo. Tunajua life ni ngumu, lakini kuna vitu kama mamijengo, hizi makazi za mijengo mijengo nini. So at least piga at least uone vile unasimama na familia yako. Si lazima utoroke. Kutoroka ndio nini? Maboy mnatuaibisha. So lakini kitu ingine nayo, so ule landlord hakuna vile tunaweza enda tuongee na yeye hata sisi,
Ona deni ya landlord mingi, hata pia amejaribu kutuvumilia sana,
ambapo hata si ati ni kitu ya mwezi moja ama
si hata kitu ya mwezi mmoja ama mwezi mbili.
ni
Juu niko sure ingekuwa landlord mwingine hata angekuwa ashatufungia nyumba, lakini una ametuvumilia sana mpaka imefika sasa mahali amesema hapana. Sasa itabidi tu amefunga nyumba yake.
Wewe unaona tu afunge,
Sasa nitafanya nini mi hapa mahali unaniona sina uwezo, niko na mimba ingine.
si ndio? Sisi tumeongea, sisi tumekuja ni tuende tuongee na huyo landlord.
Kama mnaweza muongelesha maybe tawasikiza ni sawa.
Na by the way, unajua sisi hatujui hii area inaitwaje. Tumekuja tu tumeletwa na Uber. Hii area inaitwaje?
Hii area inaitwa Baba Dogo.
Oh, inaitwa huku ndio Baba Dogo.
Eh, huku ndo Baba Dogo.
Wow. So guys, huku ndio bado huku ni Baba Dogo. Najua tu kwa tunajua hii area bado ni Baba. Baba Dogo actually ni kubwa. So enyewe hii story nayo inaenda ikikuwa ngumu kabisa. Na hatuwezi enda kwa tukupeleke kwa pastor uombewe. Monica, At least nilikuwa nakuuliza kama unaweza chukulia hatua uende kwa pastor akuombee usaidike, at least Mungu afungue njia kabisa, ama unaona aje?
Hapo kwa pasta nayo tumeombewa ombewa na mapasta, tumeenda kwa mapasta kadhaa, tumeombewa ombewa, lakini bado ndo vitu zinaendelea tu kwa vibaya.
Bado si, sinafikiria ukienda kwa pastor akuombee njia zinafunguka.
Sasa sijui hao mapasta wenye tunaenda ndio mbaya ama siku ndio bado, najua pia wanasemanga.
Yani oh, hao mapasta, lakini siku hizi Kenya hatuna mapasta wa ukweli, si kama kitambo. So guys, at least mmesikia yani shida zenye udem ako nazo. Hizi shida tu, hata kuna watu wenye wanapitia bado, si udem peke yake. Kuna watu wanapitia, niko tu sure hii nini hii baba dogo, ukienda hivyo side kama unaenda Kasarani yote, nimepatana na watu kadhaa walikuwa wanapitia shida tu kaa hizi, na zilikuwa shida kubwa kubwa kabisa. Walikuwa wanapitia, yani unapata mtu ako na shida kushinda hata hii, yani shida yake ni mingi kabisa. Na tulikuwa tunasema guys, mpe udem kwa comment section, mpe advice. Msiende hapo tu kucomment ma emojis emojis, mpe advice tusome, tukisoma na nyinyi pia, tukisoma na sisi pia tunaona enyewe hiyo advice zenyu zinajenga. Tutasoma hizo comment section zenyu, at least atapata tu kubadilika nini nini atafuata. Kuna wale wanatoanga advice za maana, at least itambadilisha juu situation yenye iko na sasa. Unaishi wapi?
Sahii ndio nilikuwa nimeita rafiki yangu juu landlord aliniambia by jioni atataka kufunga nyumba yake.
Oh,
Sasa ndio nilikuwa na pack pack nikingoja rafiki yangu anikujie anipeleke home.
oh, landlord ndiye alikuwa na amesema anataka kufunga mlango.
Sasa aliniambia by jioni kwa nishatoa vitu zenye naweza vitu zangu za maana hapo.
Sasa jioni vitu zako inafaa zikuwe zote, hakuna hapo, at least umezitoa.
Sasa ndio nilikuwa nangoja rafiki yangu kwa sahii ako kazi, lakini aliniambia akimaliza atapitia.
Oh, msaidiane na mko na vitu ya kubeba vitu, na hiyo vitu by the way mnapeleka wapi?
Sahii sina pa kuenda, sasa itabidi tu nimerudi kwa mom home.
Oh, uko na mamu huku ama ushago huku? Lakini hiyo ndio bahati. Lakini guys, hata kama ako na bahati, at least tumsaidie, hata kama si comments, tumtafute at least tuone tunamsaidia aje. Unajua watu hatufai kumwacha hivyo. Huyu ni kama dada yetu, unaona? Huyu ni kama dada yetu, na leo tumesema tumlete tu live at least muone pia yeye, yani shida anapitia ni mob. Na si hatuwezi weza peke yetu, hatuwezi mpea advice tukiwa peke yetu, lazima tumpe advice tukiwa sisi wote plus na nyinyi. So sisi Monica, sisi tunataka tukuache kidogo. Tutarudi tuangalie, tutarudi tuangalie tuone mambo yako inakuendea aje. Sijui tutakupata aje, lakini tutaulizia ulizia tu. Juu saa hizi wenyewe hatuwezi sema tunajua uko na stress mingi, hatuwezi sema tu utupeleke tuende tuone nini. Hata si hatujakuja juu ya kwenda kuona vitu na nyumba yenye imefungwa. Sisi yenye tumekuja tu ni si ni kitu ya maana, ulitaka tu advice ndio wewe utulie, ama ni ulitaka aje? Si ni hivyo, at least utulie.
Advice zenyu tu juu sahii hata naona tu nachoka na maisha, nasikia tu ni give up na maisha.
Yani lakini usi give up. Unajua Mungu anakuanga amewekea tu kila mtu nini siku yake. Unaona? Mungu hakukuumba ukuje kwa hii dunia uteseke. At least mambo itabadilika, hautakuwa unapitia tena shida kaa hizi. Tutabidi tu tuone vile tunahandle mambo yako. So guys, tukimalizia, at least tumeona, tumengoja hizo comment section zenyu tuone advice anapata. Na please, hii ni Clan B TV. We subscribe, share, like and comment.
Weka comment ya maana at least tuone advice. Unajua pia tutamleta asome hizo comment section zenyu zenye mtakuwa mmempea hizo advice. Tutamleta asome. So Monica, sisi tulikuwa tunaenda, tumemalizia at least tutakuja, hata tutakuja kama ni kesho tukuje tukuangalie tuone umefikia wapi na tusome pia hizo comment section zao watu wamekupea advice. Unaona? So acha sisi tukuache. Yenyewe si hatuna saa hizi kitu lakini acha tukuache.
Na nimeshukuru sana, mmefanya poa kukuja.
Yes. Tumefanya poa yenyewe. So tutaonana kesho, sawa?
Sawa.
Tutarudi kesho.